Karibishe kwenye neno la Mungu. Unaweza kaandika, kama unaandika andika ujumbe wetu, mambo sita ya kuzingatia unapoenda kumrejesha mtu aliyeanguka dhambini. Mambo sita ya kuzingatia unapoenda kumrejesha mtu aliyeanguka dhambini. Mtu anapomwamini Yesu anaacha mambo ya duniani, anakuja kanisani. Usifikiri ni jambo dogo, jambo kubwa sana ambalo limefanyika katika maisha ya mtu. Na mtu anaporudi nyuma, alikuwa ameokoka vizuri, usifikiri kwamba ni kitu tu kidogo kimetokea. Hapana. Sasa dunia sasa imeanza kutuchanganya kwamba tunaanza kuona wokovu ni kitu cha kawaida sana. Mtu kuokoka ni jambo kubwa sana, na mtu kurudi nyuma ni jambo baya sana. Wakati mwingine tunaweza tukafurahia, amerudi nyuma, atajua mwenyewe. Hapana. Mtu anaporudi nyuma ni jambo la huzuni sana. Ndio maana Biblia wakati kwa sehemu nyingine anasema mtu mmoja anapopotea, kondoo mmoja anapopotea, anaanza kawaacha hao wengine 90 na ngapi, anaenda kumtafuta huyu mmoja. Kwa hiyo jambo la mtu kurudi nyuma sio jambo la kushangilia. Sasa mchana wa leo tunaenda kujifunza mambo ya kuzingatia unapoenda kumrejesha ule mtu. Kwa hiyo kumrejesha mtu si tu jambo la kufikiria mtu, ni jambo ambalo ni la kimungu, ni agizo la kimungu kwamba mtu anaporudi nyuma au anapokengeuka, anapoacha imani, huyo mtu anapaswa kurejeshwaje? Ndio hapa tunaenda kujifunza hapa. Jambo la kwanza, tusome kitabu cha Galatia 6. Galatia 6 ile mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma. Nasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Tusome tena kitabu kingine, kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 19 na 20. Nasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Ukisoma kitabu cha Wagalatia, Mtume Paulo anazungumza kitu cha msingi sana kuhusu kumrejesha mtu au kumrudi. Kumbukeni huyu mtu Yesu alijitoa kwa ajili yake yeye mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anapopotea au mtu anaporudi nyuma, tunapaswa kuona kwamba hiyo ni ishu kubwa. Usifurahie tu kwamba si ngoja tuendelee tu. Hapana, unapaswa kumfuatilia. Sasa tunamfuatiliaje? Unapoenda kumrejesha mtu, zingatia hili. Omba Mungu kwanza. Unapoenda kumrejesha mtu aliyeanguka dhambini, aliyerudi nyuma, usiende kichwa kichwa, awe ni mpendwa mwenzako, awe ni ndugu yako, usiende kichwa kichwa, kwa sababu huyu mtu paka anapotezwa, anaingia kwenye huo mzigo au anaingia kwenye hilo shimo. Haikufanyika kazi nyepesi. Shetani alifanya kazi ya ziada, kufanya kazi ya kumvuta huyo mtu, kumpoteza. Omba Mungu kwanza. Kwa sababu gani uombe Mungu? Unapoomba Mungu, safari yako hiyo ambayo unamwendea huyo ndugu, au simu yako, uendaji wako kwenye nyumba yake, itakuwa ina uwepo wa Mungu. Utakuwa pia umerahisisha katika kuomba kwako Mungu. Mungu anaweza kusema na wewe jambo kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kusemesha kitu kupitia maombi. Mungu anaweza kukupa kibali au Mungu anaweza asikupe kibali. Mfano, hata siku moja tunaona Samueli wakati anamwombea huyu Sauli, Mungu alimwambia moja kwa moja, huyu ndugu namwombea kweli, huyu mtu nimemkataa. Kwa hiyo nini namaanisha hapa? Kwamba unapoenda kumrejesha mtu, unapoomba, Mungu anaweza kukupa kibali au Mungu anaweza kukuzuia usiende. Anaweza kukupa maelekezo tu, mwachie fulani aende, mtume fulani, yeye ndiye anaweza kuzungumza naye, au mruhusu fulani, au mtume fulani, si kiongozi lakini anaweza kumsaidia vizuri zaidi kuliko wewe. Hiyo ni Roho Mtakatifu tu anakusaidia, anakusemesha. Kwa hiyo kuomba kwa mtu ambaye anaenda kumrejesha mtu mwingine aliyeanguka dhambini ni muhimu sana. Usiende kichwa kichwa, utaenda kupamia. Mtume Paulo akagundua hii siri kwamba kwa sababu unaweza kuenda ukashangaa wewe mwenyewe ambaye ulienda kumrejesha yule ndugu ukapotelea mbali. Sasa usitamani hicho kitu. Wewe omba Mungu kwanza. Jambo la pili, uwe umekomaa kiroho. Kuna sababu za msingi sana hapa. Soma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 13 mpaka 15. Hebu tusome hapa. Hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu Sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukomaa kiroho ninapozungumza hapa, mtu ambaye hajakomaa kiroho, hatari yake ni hii: anaweza kwenda kule kwa yule mtu ambaye ameanguka dhambini. Yule mtu shetani atakuwa anamtumia kwa namna yoyote ile. Sasa huyu mtu mchanga anapoenda kwake, anaweza kamshawishi, anaweza katumia Biblia ile ile ya kwake akampindisha vitu ambavyo sio, na yeye akazama. Mtu ambaye anapaswa kwenda kwa huyu ndugu ambaye ameanguka dhambini, anapaswa awe amekuwa kiroho au amekomaa kiroho. Kwa nini akomae kiroho? Atakuwa na neno la Mungu ndani yake, atakuwa na neno ambalo tayari limeumbika ndani yake, na hilo neno linaweza kuwa msaada kwa mtu mwingine. Si kila mtu ambaye amekariri mistari ya Biblia imekuwa msaada kwake, hapana. Komaa kiroho nazungumzia hapa ni mtu aliyokula neno la Mungu, afu lile neno la Mungu limefanyika uhalisi kwenye maisha yake. Hata kama atakuja na mstari au andiko, mnyinyi mnafahamu watu wananyofoka maandiko pasipo kuyafahamu au wanalidokoa kwa namna mbaya. Hata tunaona shetani pia alitumia andiko kwa Yesu kumjaribu. Kwa hiyo Yesu pia asingekuwa analijua neno kwa usahihi, angeingia tu, kama unaweza, najua unaweza kubadilisha jiwe kuwa mkate, fanya hivi, najua unaweza kufanya hivi na hivyo. Akamjibu kwa neno. Sasa mtu asiyekuwa na neno kumrejesha yule mtu aliyeanguka dhambini, na kwambia hivi, kazi iliyomfanya kumwangusha dhambini sio kazi ndogo. Shetani amefanya kazi ya uharibifu kubwa. Kwa hiyo ujue kwamba mtu anaporudi nyuma, anapoanguka dhambini, dhambi zozote ambazo tunazifahamu, ziwe za uzinzi, ziwe za manini, ameanguka dhambini, amechafuliwa na adui. Huyo mtu usifikiri tu kazi ndogo imefanyika. Hebu wewe niambie, mtu alikuwa anaimba kwaya, alikuwa anaimba sauti ya kwanza, mnamfurahia. Leo shetani amemuiba. Unafikiri shetani amefanya kazi ndogo? Mtu alikuwa anasimama mbele za watu anahubiri watu habari njema. Huyu mtu leo unamkuta kilabuni anakunywa pombe, anavuta sigara. Sio kazi ndogo. Adui ametumia nguvu kubwa sana kumfanya huyu mtu aanguke. Hebu niambie, akaenda mchanga kiroho, nafikiri kuna jambo dogo hapo? Huyo mtu anaweza kaangushwa na yeye. Kwa hiyo uwe makini. Aliyekomaa kiroho tumeona kwamba ana neno ndani yake. Jambo lingine ambalo nalo huyu mtu aliyekomaa kiroho ataenda kwa upendo wa Kristo, kwa sababu anajua huyu ndugu alitafutwa kwa gharama kubwa sana na Kristo. Mungu akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwana wa Mungu akaiacha mbingu kule, akaacha hapa duniani kwa ajili ya kumtafuta huyu mwanadamu. Mtu akienda na upendo wa Kristo kwa mtenda dhambi au yule mtu ambaye ameanguka dhambini, akipeleka ule upendo, yule mtu ataanza kujihisi, ataanza kujisikia vibaya tena. Yule roho ile ya upendo iliyoko ndani ya huyu mtu itaanza kumwingia na kutenda kazi. Hata ongea yake, hata zungumza yake itakuwa ya upendo. Hata anaweza kalia kwa sababu ya yule mtu, kwa sababu upendo uko ndani yake. Huyu mtu pia atakuwa na busara na hekima namna ya kumrejesha huyo mtu, kwa sababu lazima utumie busara na hekima. Maneno yote mawili, busara na hekima, kwa sababu unamfahamu huyu ndugu, umekuwa naye. Sasa unapozungumza busara, busara unajua kabisa huyu ndugu nimekuwa naye, tumeokoka naye. Unaweza kumkumbusha mambo ya msingi. Ndugu, ulikuwa ndugu mzuri sana, nilikuwa nakufurahia kanisani, nilikuwa nakuona kanisani kila siku, mtu mwenye bidii. Nini kimekukuta ndugu yetu? Nini kimekukuta? Moyo wa upendo huo. Nini kimekukuta? Unasikia moyo unauma. Wewe ndugu yetu, nini kimekupata? Mbona ulikuwa mzuri kanisani namna hii? Nini kimekukuta hapa njiani? Rudi kanisani bwana, unatuumiza sana bwana, tunajisikia vibaya. Ataanza kukwambia maneno yake, vitu vingi. Sasa hekima iliyoko ndani yako sasa inamshauri kitu cha maana. Usijali, wewe twende, wewe twende tu. Unamvuta, unamleta mpaka kwa viongozi wake. Nimemleta ndugu huyu hapa jamani, hekima hiyo jamani, nimemleta huyu ndugu hapa, nimemkuta ina hali 1 2 3 4, yani yuko hivi na hivi. Sasa nimemleta kanisani, muombeeni watumishi wa Mungu. Wewe kazi yako imemalizika, unaondoka. Thawabu yako ni kubwa sana mbele za Mungu, ni kubwa sana. Utajilinda na vishawishi vingine, kwa sababu anaweza akakushawishi vitu vya kishetani shetani huko huko, kwa sababu umekomaa kiroho na unajua kazi iliyokupeleka, wala hivyo vishawishi havitakuingia. Utajua kwamba nimeenda kwa ajili ya shughuli hii. Mtu mwenye neno anajua kabisa hii shughuli iliyonileta hapa ni hii. Sasa unamuona binti moja kwenye Biblia anaitwa nani?
Tamari hajui kazi iliyompeleka kwa Amnoni. Aliambiwa tu akampikia chakula. Sasa kwa sababu hajawa na neno, hajakomaa, Amnoni anamwambia mimi shughuli yangu haikuwa hiyo, shughuli yangu ilikuwa ni hii. Akashindwa nguvu. Lakini mtu anayejua taratibu zake, unaona kabisa nimeambiwa nikamrejeshe mtu huyu, lakini nimeingia kwenye nyumba hii, hii shughuli ninayoiona kwenye hii nyumba sio shughuli ya kumrejesha mtu. Ndio narudi kule kwenye maombi na Roho Mtakatifu, kwa sababu uliomba yuko pamoja na wewe, anakwambia Roho Mtakatifu, nilikusemesha lakini hukunielewa mwanangu, lakini kinachoendelea humu ndani naomba uondoke haraka kabla mambo hayajaharibika. Wewe ni binti, alafu unaenda kumrejesha kijana, alafu umemkuta kwenye chumba chake. Hapo ni kurejesha au unarejesha wewe mwenyewe? Kwa sababu hakuna ukomavu. Mtu mkomavu wa kiroho anajua anapima. Kwanza, huyu mtu namwendea sipaswi kwenda peke yangu. Huyu mtu namwendea napaswa kwenda peke yangu, lakini kwa tahadhari kubwa. Namba 3, tambua au elewa binadamu ana udhaifu. Yaani katika maisha yako yote tambua. Hii itakusaidia unapoenda kumrejesha huyo mtu. Mtu yeyote asiyekuwa na neno kwa mujibu wa Biblia, huyo mtu ni rahisi kuanguka dhambini. Kwa hiyo tambua tu au elewa, mtu ana udhaifu ndani yake. Na huo udhaifu unapata nguvu pale huyo mtu asipokuwa na neno la kutosha. Neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nisije nikafanyaje? Nikakutenda dhambi. Maana yake huyu mtu asipokuwa na neno ndani yake atamtenda Mungu dhambi tu. Hata awe mwimbaji mzuri sana, hata awe mwinjilisti mzuri sana, hata awe mwalimu mzuri sana, asipokuwa na neno ndani yake ataanguka dhambini huyu mtu. Hebu vuta picha, hebu niambie, kama Yesu asingekuwa na neno angemalizana na shetani pale? Tunaona imeandikwa, shetani anamwambia imeandikwa, na Yesu anamwambia imeandikwa. Anarudia tena imeandikwa. Huku Yesu anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate. Mtu yeyote au Mkristo yeyote, ndio maana tunasisitiza ndugu zangu, someni neno, someni Biblia, neno likae ndani yako kwa wingi. Mtu asiyekuwa na neno ndani yake ni rahisi huyu mtu kuanguka. Anaweza kaingizwa kwenye mtego mdogo sana, huo mtego kamnasa moja kwa moja kwenye maisha yake. Mimi nimeona, nitoe tu mfano, sio ajabu. Kuna muona binti mzuri sana kanisani, utashangaa binti alikuwa mzuri sana, mzuri sana, yani akishika mic unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kabisa. Unasema Yesu ana watu wanajua kuimba. Lakini Bwana atokea shetani gani huko? Mimba. Si mmeona? Wazazi tunakutana na mambo wazazi. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Si mnakutana na haya mambo? Mnaanza kuona aibu. Sasa mimi sitaona aibu ili niwaambie muelewe. Kinachotokea kwa hiyo binti ni nini? Sikiliza vizuri. Huyu binti umemfungia ndani vizuri, umemwekea geti kali, umemlinda, unampeleka shule mwenyewe, unamrudisha mwenyewe. Lakini mimba imetokea wapi? Haujui. Kinachotokea kwa huyu binti, ameshindwa kujisimamia. Alivyoenda kule chuo akakuta wenzake wana simu moja ina macho matatu, akachanganyikiwa, akauza utu wake kwa iPhone ya milioni 2, ya milioni 3. Huyu kijana unamwona mwaminifu, kinachomfanya aanguke dhambini si kwa sababu ni ujana. Naomba muelewe watu wa Mungu. Kinachotufanya sisi au vijana, najua ni rika, mwili unachemka. Hapana, kama mwili unachemka ndugu zangu, Yusufu aliwezaje kushinda hii dhambi ya uzinzi au ya uasherati? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe doc, mimi sijui sayansi inasemaje, lakini naangalia neno. Kama neno linasema mtu anaweza kuishi bila kuzini, inawezekanaje sisi leo tunapindua ulimwengu? Najua mambo ya kisasa tuache tu, vijana hawezi kuishi, kwa hiyo girlfriend na boyfriend waendelee tu, usihangaike na hivyo vitu. Kinachomfanya huyo binti au huyo kijana ni neno. Binadamu udhaifu wetu unatokea hapa, kwa sababu mtu yeyote asiyekuwa na neno, mtu yeyote asiyekuwa na neno la kutosha ndani yake, na ile neno likafanyika uhalisi kwenye maisha yake, huyo mtu ni rahisi kuanguka dhambini. Sio hivyo tu, mtu yeyote asiyependa maombi au asiyekuwa na maombi, nakwambia hivi, wewe ni rahisi sana kuanguka dhambini. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Marko 14:38, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho irazi ila mwili ni dhaifu. Sio mimi nimesema. Unaweza kusema mimi ni ngangari bwana, mimi si, hakuna, wewe ni dhaifu. Ndugu zangu, kukesha kunachozungumzwa hapa ni kuwa tayari na kufanya hilo jambo mara kwa mara. Kila wakati unapaswa kuomba. Unaweza kujipangia, nitaomba na familia yangu, lakini nitakuwa na maombi binafsi, nitaacha kula muda siku fulani, nitakuwa na maombi. Maombi yanatangazwa siku 40, yanatangazwa siku 7, yanatangazwa siku 5, yanatangazwa siku 3. Lakini mimi binafsi, kutokana na mzigo nilionao na kutokana na umuhimu wa maombi ulivyo, mimi nitakuwa ninaomba mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Hiyo inakusaidia kiroho chako Kuwa hai, kupata nguvu, kwa sababu nguvu unazoziona hapa sio za kula dona, za kula wali na kula machips. Nguvu zetu tunazipata kwa sababu nguvu ya rohoni iko vizuri. Jitahidi kumwomba Mungu ili usiingie majaribuni. Hebu wewe niambie kijana, ndio hapa narudi sasa. Jambo la kawaida tu, akili ya kawaida. Kijana mwenye miaka 18, kuanzia Januari, nisikizeni vizuri vijana, kuanzia Januari mpaka Disemba, huu kijana hana neno, hana maombi, hana kufunga, hana semina yoyote, yupo yupo tu. Umemnunulia simu nzuri, umemnunulia usafiri mzuri, nakwambia hivi umelipia bomu litalipuka tu. Nakwambia hivi anakula machipsi kila siku na mafuta haya mpaka kutoka Januari mpaka Disemba. Hebu niambie huyo mdudu anakuwa mdudu wa namna gani? Lazima ajue kuutisha mwili, utii kwenye mamlaka yake. Ndio maana kuna vitu vinatokea vya ajabu ajabu kwa sababu watu hawataki kufuata Mungu anavyosema. Sasa kupitia kuomba, hii itamsaidia huyu ndugu kufanyaje? Kuvuka hilo jambo. 4, nenda na roho ya upole na huruma. Utasoma Kolosai 3:12, Efeso 4:2-3, Mathayo 11 mstari wa 29. Tusome hii Rumi 12 mstari wa 10. Tusome tu hapo alafu tupite. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Mpendane ninyi kwa ninyi. Sisi ni ndugu katika Kristo, tunapaswa kupendana. Huyo ni kawaida. Sio upendo naishia kwa ndugu akianguka dhambini tunamwacha. Upendo bado uko pale pale. Ndio maana niliwaambia siku moja hapa Jumapili, ndugu zangu, wao ni watoto wetu, tunawafundisha neno, wengine hawataki neno. Hapa tunazungumza neno, mwingine anachati hapa hapa ndani kanisani. Tunazungumza neno, mwingine anatamani kwenda kupigwa upepo. Huyo ni shetani amemkalia mtu. Mwingine unaongea hapa neno, hana hamu na neno. Huyo ni adui amemwingia kwa huyo mtu. Tunapozungumza upendo, ndugu zangu, tuna watoto, nilisema hapa. Unamfundisha mtoto usifuate njia hii, usiende hivi, usiende hivi, lakini kesho unamkuta ameenda hivi. Je, huyo atakuwa sio mtoto wako tena? Mtoto wa mama fulani ataitwa hivyo hivyo tu, atafuta. Na unaweza kaleta mbwembwe, najua kuanzia leo sio mtoto wangu tena. Unajidanganya wewe. Na niwakumbushe tu, watoto wetu hao msiwafanyishe kwamba wameokoka. Wamezaliwa na mwanamke aliyeokoka, lakini huyo mtoto bado ni mtu, ni mtu kama mtu tu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ndio maana tunasema waje hapa wafundishwe ubatizo. Wakiwezekana kabisa waongoze sala ya toba, wamkiri kwa kinywa chao. Anza kusema mimi ni dini ya mama. Hii sio dini, huu ni wokovu wa kwake binafsi. Sasa huyu mtu akishakosea, umeshamwelekeza hivi, tunaenda kwa taratibu huu, tunaenda kwa taratibu huu, anaruka huko na mambo yake kule, unamkuta mambo yake kule, amepigwa, amecharangwa mapanga. Utakuta mzazi analia, mwanangu msimuue, mwanangu jamani ameiba lakini msimuue jamani, msameheni. Mwana mama mmoja analia siku moja, jamani mwanangu msimuue, anachomwa moto kwenye macho yake hivi hivi, anamuona, lakini anakumbuka tumbo la uzazi. Sasa umeshafahamu hivyo vitu vyote. Kwa hiyo utaenda na roho ya upole, usiende kwa ukali kwa mtu aliyopotea njia. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwenye hiyo upole. Sasa mtu ambaye ameenda kwa roho ya upole hataenda kwa ukali. Kwa hiyo usiende kwa roho ya ukali ukijua kwamba hii kitu haijakaa vizuri. Amina. Utaenda na maneno ya kufezehesha. Najua kuna maneno ya kufezehesha. Naye yapo. Nawe kila siku wa kuanguka anguka tu, muone kwanza. Si umeenda kumrejesha mtu. Sasa usianze kumpa maneno ya kufanyaje? Ya kufezesha. Huyo tayari ameshafezeshwa. Yaani wewe hata usipozungumza ameshajifezesha mwenyewe. Mimi kuna ndugu moja kwenye mambo yetu ya vijana haya. Ndio maana tuwe makini, ndio maana tumekuwa makini kuanzia kwenye tukio hilo, kwenye mikutano hii ya vijana tumekuwa makini vibaya mno. Kuna kijana mmoja akafanya ujinga kwenye mikutano. Wakati sisi tunaendelea mikutano huku, wenyewe na ajenda yao, vijana wasiokuwa na neno, vijana wasiokuwa na maombi, vijana wasiokuwa na hofu ya Mungu, yakashikana huko, yakaenda kufanya uzinzi wa sherati, si huko majina yote waita. Story kama ikanipata kwa mbali. Baadaye yule kijana nikamwona mahali amejinamia. Kwa ni siku ya Jumapili, nimemkosea Mungu, analia, hayupo kwenye ibada, analia. Nimefanya 1 2 3 4, kajisikia vibaya sana. Kumbe sisi tuko hapa tunaruka ruka hapa, kuna majitu yanaruka na mambo yao kumbe hapa. Na kijana mzuri ndio hawa hawa. Mimi si walaumu, nasemaga tunawasema vibaya wapiga vyombo, si waimbaji. Hapana ndugu zangu, hatusemi vibaya. Tunasema kwamba dhambi haikuangalii unaimba sana, unapiga chombo sana, unapiga kinanda sana, unapiga kitaa sana, unaimba sana, unahubiri sana. Ukifanya mchezo inakuzoa. Analia. Sasa huyu mtu nakutoa, huyu mtu tayari ameshafezeeka. Mimi nikijaribu kuponda pale naua. Tena naanza nikaua kabisa. Nikamwambia tulia.
Umetenda dhambi eh. Kwamba nikamwambia sasa wewe ndugu yangu umekosea eh. Sasa njoo, nyamaza kimya. Sio ulikosea eh. Na usirudie tena. Twende kanisani, uwe na amani. Yesu ameshakusamehe. Tukaombeana pale, tukamalizana pale. Akaingia wapi? Kanisani. Ningejaribu kuongeza dozi kidogo, tungemkuta amekunywa Panadol 6. Ikamkera kwa sababu anajua watu wameshafahamu, na shetani akishakutumia anakuacha hapo. Usimhukumu kupita kiasi. Kuwa makini kwenye hilo. Usije ukamhukumu kupita kiasi. Unajua wewe na nini na nini. Usimhukumu hata iwe mtoto wako awe nani. Wewe ni punguza hukumu. Kweli unaumia moyoni kwa sababu umemwambia sana. Wewe punguza tu, mwambie haya, sasa nitafanyaje sasa nimeshasema. Nilikwambia usifanye hivyo mwanangu, umeshang'ang'ania. Nimekwambia mwanangu usipite njia hiyo, umeng'ang'ania. Haya umeona mwenyewe sasa. Haya umeyaona? Nyinyi msiteseke sana. Mimi nawaambia kama binti wazi. Binti, si nilikuwa nakwambia wewe usipate ujauzito haraka haraka, mama yangu, mdadu wangu, dada yangu. Umeonaje mikesha ya usiku, mtoto analia usiku kucha afu baba yake hayupo? Unajisikiaje? Unajisikia vibaya kweli, yani na hii nimeniumiza, imenikera. Kwa sababu tukiwaambia hivi hawaelewi. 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 Hebu niambie, kama baba yake yuko pembeni inakutesa. Je, baba yake hayupo pembeni inakuaje? Lazima tuseme vitu wazi, si ndio watu wa Mungu? Mtu mmoja analalamika anasema, jamani nyinyi mnaposti watoto wazuri, wanazuri jamani, watoto wazuri, mnawabusu, wamependeza, wamevaa vizuri. Hamsemagi hao watoto wanalia usiku kucha. Jamani mnaposti watoto wanalia. Kumbe hao watoto hamsemagi kwamba wanajichafua. Nyinyi mnarusha tu watoto wamependeza, mmewavisha vizuri. Hamsemi watoto wanajichafuaga. Hamsemi kama watoto jamani yani analalamika anasema nyinyi mna siri sana nyie. Mnaposti watoto wamependeza, hamsemi aliyoko chini. Nisikizeni watu wa Mungu, nafanya masiana na hivi vitu kwa sababu hamjui madhara yake. Bado Yesu yupo, yule yule bado yupo. Lazima tuwe makini, tuache kuwafariji watu, najua hauna shida. Tuache uzinzi na uasherati. Wewe mama umeolewa, unahangaika na vijana wa nini? Uko kanisani umeolewa, unahangaika na vijana wa nini? Wanaume wa nini? Kuna vitu ukivisikia mpaka unasikia kutapika, kwa sababu kuna vitu vinakera. Sikilizeni wanawake, hivi vikundi kundi vyenu hivi, si vikoba koba vyenu. Vikoba viko vitano, kila kikoba nataka kupeleka marejesho. Si vikoba kani, si vitu gani ndio vimewaharibu, vimewaharibu, vimewaharibu. Unakuta mtu anaanza kuona wanaume wa ovyo ovyo, wanaume wa kumlipia vikoba. Acha hiyo tabia mbaya kabisa, mbaya kabisa. Hivi vikundi vyenu vinawaua, mnafanya vitu vya kijinga sana. Acheni wanawake. Uko na ndoa yako, unamtesa mume wako, unafanya uzinzi ovyo huko nje. Kwa nini unafanya hivyo? Na umeokoka na unasema unaenda mbinguni. Kwa nini unamdanganya Mungu? Kwa nini unamdanganya Mungu? Kwa nini unatembea na wanaume ovyo? Haifai katika jina la Yesu. Acha hiyo tabia. Na wewe mwanaume umeshindwa kutulia na ndoa yako. Umeshindwa kutulia na ndoa yako. Wanawake, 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 wanawake. Nakwambia ipo siku hicho kidubwasha chako unachoringia kitakatika kwa jina la Yesu, utashangaa. Kuna kuoza, mimi nakwambia. Cheza na magonjwa, nakwambia kitaoza na magonjwa, mimi nakwambia. Acha kucheza na Mungu. Acha kuchezea mke wako. Mungu amekupa huyo mwanamke. Kama unataka kumtengeneza, mtengeneze. Kila siku wanawake hawa, wanawake hawa, wanawake hawa, wanawake hawa, wanawake hawa, wanawake hawa, wanawake hawa. Wewe ni mtu wa uzinzi, tamaa ambayo imekujaa. Tubu leo kwa jina la Yesu, utapona na utapona. Ndio maana mambo yako yanaenda hovyo, vitu vyako vinaenda hovyo, umeharibu familia yako, watoto wako wanateseka kwa sababu ya uzinzi. Umeua mtoto, mke wako anateseka kwa sababu ya uzinzi. Kwa nini usiache hiyo tabia? Acheni uzinzi. Yesu anarudi, akukuta huko tayari.